Yes, mimi kwenye tuzo ya kocha bora wa mwezi naona kuna kitu hapo hakipo sawa. Kwangu mimi binafsi nilikuwa naona Mwalimu Miguel Gamondi ana deserve kuchukua hii tuzo. Kwa sababu mwalimu bora tunamwangalia kwenye nini? Mwalimu bora tunamwangalia kwenye kuiongoza timu yake kupata ushindi. Na tunaona Singida Black Stars kwenye mwezi wa 9 wamecheza michezo miwili, wamepata magoli mawili, wamevuna alama 6 na wana clean sheet. Na ukiitafuta timu ambayo imecheza mwezi wa 9 na kufanikiwa kupata alama 6, Yanga hajafanikiwa kupata hizo alama, amepata alama 4. Simba mwezi wa 9 amecheza mechi moja, amepata alama 3. JKT mwezi wa 9 wamecheza mechi 2, wamepata alama 4 na wameruhusu nyavu zao kuguswa mara 2. Kwa hiyo binafsi kama timu inafanya vizuri, na sisi tunaamini timu yoyote inayofanya vizuri ina maana inakuwa ina kocha bora, na kocha ndio anatengeneza kila mchoro ambao unaenda kusababisha timu ikapata matokeo, basi huyo kocha ana deserve. Kwenye hili binafsi naona kama kuna kubalansi fulani ambako kumewekwa, lakini tungesema tufuate haki na uhalisia. Bro, Mwalimu Miguel Gamondi ana deserve alama 6, clean sheet, wana magoli mawili, wanacheza vizuri, huwezi kudoubt. Na kwenye hizo mechi kumbukwe kuna mechi moja wamecheza na KMC ugenini, sio kama mechi zote wamecheza nyumbani. Kwa hiyo kama tukisema tufuate uhalali, tusibalance, kwa sababu naamini hata kwenye tuzo ambazo zimepita mara nyingi akichukua kocha wa Simba, akichukua kocha wa Yanga, tunaenda kuangalia kwenye hizi mechi amevuna nini, hatuendi kumwangalia mpinzani ambaye ameenda kukutana naye. Kwa hiyo kwa JKT watu wanaweza kaanza kujificha kwenye kivuli kwamba Ahmad Ally ameenda kukutana na mechi za ugenini dhidi ya Mashujaa na dhidi ya Coast, akaenda kushinda dhidi ya Coast, ameenda kusare dhidi ya Mashujaa. Tunaanza tena kumtathmini opponent ambaye unaenda kukutana naye. Lakini mimi binafsi kwenye hizi tuzo tunaenda kuchambua matokeo au kutathmini matokeo ambayo mwalimu ameyapata. Mwalimu amevuna alama 6, ana clean sheet. How come huyu mwalimu ambaye amevuna alama 6 na ana clean sheet mnashindwa kumpa tuzo ya kocha bora wa mwezi, mnaenda kumpa tuzo ya kocha bora wa mwezi mwalimu ambaye amevuna alama 4 kwenye mechi 2 na bado nyavu zake zimeguswa mara 2? Kwa hiyo for me kama Ngiliule, kwa uelewa wangu wamepepesa kwenye hili.
Ndio.
Mwalimu Miguel Gamondi alikuwa na deserve very clear.
Du.